Kwenye mechi yoyote ya mpira wa miguu uwezekano upo, lakini kinacholeta uwezekano ni jinsi gani nyinyi ambavyo mmewasoma wapinzani wenu na mmeweza kwenda kufanyia kazi kile kitu yani ule ubora ambao wanao Young Africans kwenye uwanja wa mazoezi. Kama KMC wamewasoma Young Africans vizuri na wameweza kwenda kufanyia kazi baadhi ya ubora ambao waliokuwa nao Young Africans kwenye uwanja wa mazoezi, wanaweza kufanikisha hilo. Lakini kuhusiana na maneno ambayo anaongea Aridi Chukuchuku, napata kumuelewa, yeye ni msemaji wa KMC na wasemaji siku zote kauli zao ni kutamba. Hawezi akaweka respect kwenye timu ya mwenzake kwa sababu yeye anahitaji kutamba kwenye mechi ambayo inaihusisha timu yake. Na ndio maana muona Aridi Chukuchuku anawaambia Yanga kwamba wanapaswa kwenda na tahadhari. Ni kweli Yanga wanapaswa kwenda na tahadhari kwa sababu KMC pia nayo ni timu ya ligi kuu, lakini ukija kuangalia performance wise ya timu zote mbili, KMC hawajawa na performance nzuri kama waliokuwa nayo Young Africans. Katika michezo mitatu ya mwisho, KMC amepata alama kwenye mchezo mmoja tu dhidi ya Singida Black Stars, lakini Young Africans ameshinda michezo miwili, tena ameshinda kwa idadi kubwa ya magoli huku akiwa amepata sare mchezo mmoja. Unakuja kuangalia hapo balance ya vikosi vyote viwili, na KMC msimu huu tukiachana tu na kupoteza nyota wake wazuri ambao walikuwa wanaisaidia ile timu msimu uliopita, lakini hata walimu wao ambao walikuwa nao kwenye msimu huu, Karim Ngonga Ongala tokea ameingia kwenye timu hajawa na performance nzuri kwenye kikosi cha KMC. Hata wachezaji wao bado hawajaweza kukliki kufikia kwenye ile level ambao walikuwa nayo msimu uliopita, na ndio maana tumeona kuna baadhi ya maeneo ambayo ni muhimu sana kwenye football yamekuwa na ingia toka nyingi sana. Mojawapo ni eneo la goalkeeping. KMC msimu kuna watu watatu ambao wanabadilishana kwenye lile eneo moja la goalkeeping, na sio tatizo la injury. Alianzaga pale Fabian Mutombora akatoka, akaja yule goalkeeper Zuberi Foba kama sikosei, Wilbur Maseke, yes, naye akatoka.
Wilbur Maseke.
Sasa hivi kuna goalkeeper mwingine kijana ambaye amecheza mechi ya Singida Black Stars. Unaona ni jinsi gani ambavyo bado squad ya KMC na mapungufu sehemu nyingi sana. Wanapaswa kuheshimu Young Africans, wanapaswa kuyafanyia yale ambayo wanayaona haya ni bora kwa Young Africans masahihisho na kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, kuja kuya implement kwenye uwanja wa mechi. KMC wenzao JKT Tanzania hawakuweka maneno mengi sana, lakini walichoenda kukiprove pale ni kwamba tumeusoma ubora wa Young Africans, tunaenda kukifanya hichi kitu kwenye uwanja wa mechi, na wakaenda kutuonyesha mechi nzuri kabisa na wakaenda kuokota warau ile alama moja. Kama ulimsikiliza CEO wa JKT Tanzania alisema kwamba kuna watu wanadhania kupata warau hii alama moja dhidi ya Young Africans ni kazi nyepesi, lakini kuna watu wana struggle zaidi kwenye mechi nyingi hawajapata warau hata hii alama moja. Kwa hiyo KMC wao kama wao wanapaswa kujitafakari, mara ya mwisho kuokota alama dhidi ya Young Africans ilikuwa ni lini? Kama hawajaokota alama karibuni, hawapaswi kuweka maneno, kwa sababu maneno hayachezi football. Football inachezwa uwanjani. Waende wakafanyie vile vitu ambavyo vinastahiki kazi, waje kucheza mechi nzuri kama wanahitaji kupata alama tatu. Lakini kama wataendelea kuwa na performance ambayo tumeiona kwenye siku za karibuni, siwaone wakipata alama dhidi ya Young Africans.
Anasema siwaone wakipata alama dhidi ya wananchi Yanga.
Sasa ukiangalia Young Africans wanavyocheza ni tofauti, ni mechi ambazo zitakuwa zina approach tofauti. Ukiangalia KMC walivyocheza dhidi ya Singida, hawatacheza hivyo dhidi ya Young Africans. Ukiangalia Singida Black Stars wana wachezaji wengi ambao ni bora zaidi wa kuwa na mpira mguuni, kwa maana kwamba wao wanacheza kwenye kipindi ambacho wanakuwa na mpira mguuni, lakini mpira usipokuwa miguuni, sio wachezaji, ni wachezaji ambao hawakimbii sana ndani ya uwanja, ni wachezaji ambao wao wanahitaji mpira uwe mguuni ili uweze kuona ubora wake. Na bahati mbaya zaidi kwenye football tunazungumza wastani wa mchezaji mmoja kukaa na mpira ni dakika 3 pekee. Kwa hiyo kwenye dakika ambazo wewe hauna mpira ni kitu gani ambacho unaweza kwenda kukifanya? Na hiki ndicho ambacho Mwalimu Karim Ngonga Ongala pamoja na vijana wake walikifanyia kazi kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars kwa kiwango kikubwa sana, kwa maana kwamba walipokuwa na mpira walicheza, lakini wasipokuwa na mpira walikimbia kwenye maeneo mengi sana ndani ya uwanja kuweza kuhakikisha kwamba wanaziba mianya yote ambayo Singida Black Stars wangeweza kuitengeneza kuweza kupata matokeo. Lakini kwenye game dhidi ya Young Africans, Young Africans ni ina mchanganyiko wa wachezaji ambao wanakuwa bora wanapokuwa na mpira, lakini pia wakitaka kukimbia wana uwezo wa kukimbia. Huo ndio mtihani mkubwa ambao KMC yuko nao, kwa kuwa silaha ya KMC itakuwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans hawawi hatari, hawapati mipira mingi kwenye eneo lao la mwisho la KMC, na jinsi gani ya kuweza kwenda kuwazuia, maana yake lazima uweze kwenda kuibeat ubora wa kina Khalid Aucho, uende kubeat ubora wa kina Mudathir Yahya, basi kuweza kuhakikisha kwamba hawa wachezaji ambao wanacheza kwenye idara ya midfield ambao ndio wamekuwa wakiprogress mashambulizi ya Young Africans kwenda kwenye phase ya mwisho, hawapigi hiyo mipira kwenda mbele. Hakikisha Khalid Aucho akipata mpira anapiga sideway pass au anapiga back pass. Hivyo ndivyo ambavyo wanaweza kuwazuia Young Africans. Lakini ukitaka uwaache kina Khalid Aucho, Mudathir Yahya, basi wana progress mpira wanakwenda kwa kina Pacome Zouzoua, wanakwenda kwa kina Stephane Aziz Ki, utakuwa katika wakati mgumu sana. Bahati mbaya zaidi kwa KMC kwenye idara ya midfield, mchezaji ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana kwa siku za hivi karibuni ni yule bwana mdogo Pipino, ndiye ambaye amekuwa na ubora mkubwa sana. Lakini wachezaji wengi wa KMC na wenyewe ni wazuri zaidi kwenye kucheza kuliko kuzuia. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa KMC. Ukimwangalia Ken Mwambungu ni miongoni mwa wachezaji bora sana, mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha KMC, lakini changamoto ambayo yuko nayo ni mchezaji ambaye anacheza timu inapokuwa na mpira. Isipokuwa na mpira, sio mchezaji ambaye anaingia sana uvunguni, sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kuintercept mipira mingi akafanya block nyingi. Hiyo ndio changamoto ya KMC. Kwa hiyo binafsi naona utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa KMC kuliko Young Africans, kwa sababu kwanza quality ambazo zinakwenda kukutana ndani ya uwanja, lakini pia bahati mbaya zaidi mwalimu ambaye alitengeneza project ya KMC yuko Young Africans, ni mwalimu ambaye anaifahamu KMC, anajua ubora wa KMC, lakini pia anajua sifa ya mchezaji mmoja mmoja wa KMC, kitu ambacho kinaweza kwenda kuwarahisishia zaidi Young Africans. Na kwenye football au vita tunasema ukimjua mpinzani wako basi unakuwa na asilimia kubwa sana kuweza kwenda kushinda hiyo vita. Na Young Africans wana huyo mtu ambaye ni Abdelhamid Mwari ambaye alikuwa anahusika kwenye project ya Young Africans.
Sawa, ni Ali Luambano akisema haoni wala hapati hata taarifa kutoka mbali kabisa kuona kwamba kuna tetesi pengine labda KMC anaweza akaibuka na matokeo katika mchezo huu. Kabla ya kuja kwa Emmanuel Mwayombo, zimesalia dakika takriban 4.5 kwenda kutoa shilingi 100,000 kwa watu 20 leo hii, na mzigo uko hapa wa kutosha tu. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukawa mmoja kati ya kuweza kushinda? Sikiliza ramani ya vita ilivyo na usikae kinyonge. Yule ambaye anacheza mara moja pia ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda hivi leo.
Bana, sawa, ukiwa unatumia Vodacom bonyeza nyota 150 nyota 00 alama leli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Wewe ambaye unatumia Yasi bonyeza nyota 150 nyota 01 alama leli, chagua namba 4 lipia bili, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba kumbukumbu ambayo ni 333 au andika neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri hapo, itakuwa tayari umecheza. Ukiwa unatumia Airtel bonyeza nyota 150.
Ni mitazamo yao, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, na pia wameangalia performance ya KMC kwa siku ambazo ama katika mechi ambazo zimepita. Lakini mimi naweza nikawa tofauti na wao kidogo, kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Siku zote kama umeshazoea kukutana na timu, umeshakutana nao mara nyingi, kama una mwalimu mzuri, una watu wazuri kwenye benchi lako la ufundi, lazima watakuwa wameisoma hiyo timu, wakajua bana ubora wa Yanga upo sehemu gani. Mfano Yanga kwangu mimi naamini ukiwapa uhuru wale mawinga wao kukimbia na Aziz Ki akiwa uwanjani ukimpa nafasi ya kuenjoy kucheza mpira umeumia. Sasa mechi nyingi ambazo Yanga wamesimamishwa, mawinga wao Clement Mzize na Pacome Zouzoua wamekuwa wakiteseka kuja yani kupata huduma kutoka kwenye eneo la chini ama la kiungo wa kati. Mara nyingi sana wamekuwa wakija kuchukua mpira mbali. Mfano tu mechi ya juzi waliocheza na JKT, unaona kuna wakati Pacome unamuona katikati ya uwanja anakuja kuchukua mpira, ama kuna wakati Mzize unamuona mbali na goli. Na hii ilikuwa inatokana na nini? Kwa sababu JKT waliisoma vizuri Yanga, wakajua ubora wa Yanga uko wapi, wakaamua kuzuia ile mianya. Umeona? Na kidogo alipokuwepo Chama, kwa sababu ana ubunifu anaweza akachukua mpira akakana mpira mguuni akasogea, walikuwa wanasogea sogea langoni. Kumbuka kipindi cha pili Azizi ameingia. Azizi ni kiungo mzuri sana ambaye ana uwezo wa kupiga zile pasi za kupenyeza na pasi ndefu ambazo zitadondoka nyuma ya walinzi wa timu pinzani, lakini ile mechi walimdhibiti. Hawakutaka enjoy kuwa na mpira mguuni, na ndio maana kipindi cha pili uko na Yanga walipata off target 3. Hawakuwa hata na on target, yani golikipa JKT kipindi cha pili alikuwa likizo. Kwa hiyo sasa kama mwalimu wa KMC ameistadi vizuri Yanga kwa muda mrefu, akafuatilia mechi zao zote, ubora wao, Yanga ni wanakuwa bora sana pembeni mwa uwanja, kushoto na kulia. Afu Aziz Ki anakuja kuwa sasa kama ndio mwamuzi, anaamua bwana, wakati huu tufunge, wakati huu tusifunge, lakini ubora wao mkuu unaanzia pembeni kwa Clement Mzize, una upande mwingine kwa Pacome Zouzoua. Sasa KMC ili waweze kupona kwenye hii mechi ni lazima wahakikishe Clement Mzize, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki hawatembei kwenye huu mchezo, yani hawapati uhuru wa kuenjoy kuwa na mpira mguuni. Hapo utakuwa umewaweza Yanga. Lakini kama utawaruhusu wakimbie mara tatu tu kuja kwenye goli lako, lazima utaruhusu bao. Yani kivyovyote vile, kwa sababu ni wachezaji ambao wana ufanisi mzuri kwenye kutumia nafasi. Ukimwangalia Pacome ameshahusika zaidi ya mabao 9 msimu huu kwenye ligi. Ukija kwa Mzize hivyo hivyo. Azizi ana mabao mengi, lakini ni ana assist nyingi.
Ndio top assist wa team, yes.
Yes, ana assist 7.
Assist 7.
Umeona? Kwa unaona unapata picha hapa kabisa France kwamba Hawa ni wachezaji muhimu ambao mpinzani yoyote ili afanikiwe dhidi ya Yanga anatakiwa kuwapoteza. Mechi zote ambazo Yanga wamepotea msimu huu, iwe kwenye michuano ya kimataifa, hawa jamaa walikuwa waonekani uwanjani. Yaani ulikuwa unaona wanakuwa wapo uwanjani, lakini kila wanachotaka kufanya kinashindikana, wanafanikiwa. Lakini kama watawaruhusu unaweza kufungwa. Sasa mimi naamini KMC kwa muda mrefu wameshaisoma Yanga, na wote uzuri wanatumia uwanja mmoja, hakuna mgeni pale. Yani wote nyinyi ni ndugu, familia. Kwa lazima KMC wahakikishe wanajibu maswali ambayo yataulizwa na Yanga, lakini wasiwaruhusu Mzize, Aziz Ki na mwenzake Pacome kuwa huru kwenye huu mchezo, wataumia.
Manake unataka kuniambia ikiwezekana inabidi popote walipo.
Hapana, kwenye mpira wa miguu huwezi kumtuma mtu. Yaani ukimtuma mtu umeumia. Timu zinazuia njia, unajua. Jana tulikuwa tunaangalia kuna nilikuwa namwambia TS Galaxy jana amemfunga Mamelodi. TS Galaxy sio bora hivyo, ila TS Galaxy kila msimu lazima achukue alama kwa Mamelodi.
Ndio.
Kwa nini? Wao wakiingia uwanjani wanajua bana Mamelodi, Ribeiro Costa anatembea, Shalulile anatembea, sijui Mokoena anavizia vizia pige. Wanaamua kumwachia mpira, wanamheshimu, lakini wanazuia njia. Yaani kwenye mpira wa miguu ili ufanikiwe unataka uzuie njia. JKT Tanzania ile siku wangesema wazuie watu wasingetoboa, lakini JKT Tanzania walizuia njia kama uliona, walikuwa wamruhusu Yanga kutengeneza nafasi kuelekea kwenye lango lao.
Yaani anachojaribu kusema Mwayombo kwa maana kwamba kumzuia 1 versus 1 Pacome utakuwa katika wakati mgumu, kwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana skills nyingi. Vivyo hivyo kwa upande wa Chama, vivyo hivyo kwa upande wa Aziz Ki.
Azizi,
Kwa hiyo kitu gani ambacho anatakiwa kuweza kufanya?
Yes.
Hawa wachezaji hakikisha wanapata mpira mbali na uso wa goli lako.
Ndio.
Kitu gani ambacho anatakiwa kufanya? Nani ambaye anaanzisha mashambulizi ya Young Africans? Ni Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Hawa ndio ambao wana progress mpira mara baada ya kupokea mipira kutoka kwa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job. Sehemu ya pili ambapo Yanga wanaanza kupika mashambulizi yao ni kupitia kwa viungo hawa wawili wa katikati. Kwa hiyo issue ya msingi ni kuenda kwa mark Mudathir Yahya pamoja na Khalid Aucho. Ukiwa mark hawa watu, maana yake wasipige pasi za kwenda mbele, wasiwaone wakina Chama, Aziz pamoja na Pacome Zouzoua. Muda mwingi wapige pasi za kurudi nyuma au wapige pasi za kwenda pembeni ambazo hazitakuwa na madhara kwa KMC. Then mara baada ya hapo kama Azizi, Pacome na Chama hawapati huduma, maana yake automatically wata drop chini kuja kuchukua mipira kwenye eneo kubwa zaidi, na wakienda kuchukua mipira kwenye umbali wa mita 50 au mita 30 kutoka kwenye uso wako, maana yake una uwezo, hata kama utapigwa chenga, mlinzi ana uwezo wa kuja kufanya recovery. Utapigwa chenga ya kwanza, wakati anahangaika kumpiga chenga mchezaji wa pili, wewe tayari umesharudi kwenye eneo lako kuja kufanya recovery kwenye mpira wa pili ambao utakuwa umekwenda kuuania. Hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakizungumza Mwayombo. Lakini hapa nilikuwa naangalia takwimu za wachezaji wa Yanga ambao wanacheza kwenye idara ya midfield, kwa maana ya mechi ambazo wamecheza Aziz na Pacome.
utakuja kutupa takwimu, maana hizo zitakuwa ni za maana zaidi pale ambapo tunatoa fedha, alafu ukija ukitupa msikilizaji anataka kujua kwamba nani anafanya nini na nani amebeba nini. Aha.
Tayari kwa
Bana, ni muda wa kutoa pesa.
Sure.
tayari na mwakilishi anatafutwa.
Aha, basi sawa.
Mambo kwa ushahidi, au sio?
Tayari tumechezesha draw hapa na kwenda kumtafuta mwakilishi, tusikie na yeye anasema nini, kama tayari mzigo umefika, kama ambavyo itakuwa kwa wale wengine pia.
Na tunakukumbusha draw inayofuata ni saa 12 na dakika 55, ni 150,000 kama kawaida.
55.
Show yetu si ni kubwa kubwa.
Kwa mzigo nao unakuwa mkubwa mkubwa.
Kama kawaida. Yaani tukikupa mbia bonus ndio utakula 50, laki, laki na nusu, laki mbili.
Na ukijiona unasikiliza ujue na wewe pia ni mkubwa.
Ni mkubwa.
Yaani huwezi kusikiliza.
Huwezi kukaa haiwezekani. Huwezi kukaa kwenye show kubwa alafu na wewe usiwe mkubwa.
Huwezi kuwa.
Au kuna show nyingine kubwa zaidi ya Sports Venue? Isa.
Hakuna.
Unaona watoa macho. Jiamini mzee.
Naangalia huyo asiyepatikana.
Hamna, wapo wengi.
Sports venue mpaka baadaye.
Hapo wengi.
Mpaka baadaye.
Hilo swali ungemuuliza Mwayombo ndo nafikiri angekupa jibu. Lakini Isa umemuonea.
Alafu unajua uzuri wa Sports Venue, story zote kubwa tunakuwa nazo ama tunaishi nazo.
Isa nimemuonea. Ewe Mwayombo,
Yaani uzuri wa Sports Venue, unaweza kuwa kuna show nyingi, lakini story zile za ndani zile tunazo.
Mpaka baadaye.
Tuna story zetu mbili zinahusu Simba na Yanga. Hizo siku yoyote zinapanda hapa na nchi itatikisika.
Waache, waache, wataanza kukupigia simu sasa. We haya.
Tunazo hapa zinawahusu.
Bana, mzigo ndio wanakwenda kutafuta wawakilishi, lakini kuna mzigo mwingine tena. Kama ulichelewa kidogo, hujachelewa, unaweza ukacheza sasa hivi hata kwa mara moja tu, ama kama kuna mshikaji unamwamini anaweza kuazima buku yake baadaye ukamrudishia na ya kutolea, inawezekana, kwa sababu baadaye ni wengi, ni 30 kwa 150,000. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa na watu wameongezeka kidogo. Kwa hiyo unaweza ukawa na wewe ni moja kati ya wale 30. Ndugu zetu wa kule Singida Ndugu zetu wa Masasi, Tanga sijawasikia muda mrefu.
Makambako kule
Nyumbani kule Makambako no kama wamelala.
Wiki
kwa kina Emmanuel Mgesi.
iliyopita watu wa kina Sanga waliondoka sana na hela.
Iringa.
Wa Makete.
Yaani wakina Sanga, afu wakina Sanga, imekuwaje tena hapa jamani?
Eh?
Unajua simu hizi bwana.
Eh?
Simu za bei bwana, ukigusa kidogo tu unakata. Kwa kweli simu yangu ni ya gharama, Francis.
Si inafanana na ile ile ya siku ile ambayo ilitokea tukio lile.
Ile ambayo ulishindwa kuokoa jahazi. Kwenye line ya simu. Habari za jioni, hapa ni Bongo FM, naitwa Rema Nangu. Habari ya wapi?
Chota Chama. Moja kati ya dua ambayo imekuwa ikitumika, nazungumza kwenye wale idadi ya viungo, yes.
Usimsahau na Dube. Viungo washambuliaji.
Kwa maana kwamba Aziz na Pacome ndio dua ambayo imekuwa ikitumika na walimu wengi wa Young Africans ambao wamepita. Aziz na Pacome wamecheza michezo 8, na katika michezo 8 ambayo wamecheza wameshinda 7, wamepoteza mchezo mmoja.
Ndio.
Hiyo mechi ambazo walianza Aziz pamoja na Pacome ambazo walianza pamoja.
Walianza pamoja yani, yes.
Na mechi ambayo walipoteza ambazo walianza pamoja ilikuwa ni mechi ya 3-1 dhidi ya Tabora United.
Ndio.
Lakini duo nyingine ambayo imekuwa ikipata nafasi ni Aziz pamoja na Chama, wameanza michezo mitatu na katika hiyo michezo mitatu wameshinda 2, wamepoteza mchezo mmoja. Mechi ambayo walianza Aziz pamoja na Chama ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam FC ambayo walianza pamoja na walipoteza.
Pamoja.
Duo nyingine ni ya Pacome pamoja na Chama ambayo wao wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja na wameshinda mchezo mmoja, wamepata sare mchezo mmoja. Mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania ndo alianza Chama pamoja na Aziz, na watu wakawa na hoji sana. Duo ambayo inafanya vizuri ilikuwa ni ya Pacome pamoja na Aziz, kwa kuwa imecheza michezo 8, wamepoteza mchezo mmoja pekee na wameshinda michezo 7. Kwa nini kwenye game dhidi ya JKT mwalimu alianza na Chama pamoja na Aziz ambayo yes, Chama pamoja na Pacome.
Pacome anaweza na Chama na Pacome.
Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakijiuliza. Lakini kwenye game inayofuata dhidi ya KMC, kama mwalimu ataanza na Chama pamoja, ataanza na Aziz pamoja na Pacome, wana uwezo akawa na faida kwa kuwa hawa ni wachezaji ambao wana sifa mbili tofauti. Aziz ni mzuri, ana create nafasi kupitia pasi zake, wakati Pacome ana create nafasi kupitia dribbling capacity yake ambayo iko nayo. Ukianza na Chama pamoja na Pacome ni wachezaji ambao wanafanana kwa kuwa wote wanakaa na mpira muda mrefu, na ukibuy time kwenye muda kwenye mpira, kwa maana kwamba ukikaa na mpira sekunde 3 au 2 kwa timu ambayo ina uwezo wa kuziba mashimo kwa haraka, maana yake ni ngumu kwa timu hiyo kuweza, yani ni ngumu kwa Young Africans kuweza kucreate nafasi. Kwa maana Chama akikaa na mpira, akichelewesha mpira kwa sekunde 2 mpaka 3, wapinzani wanakuwa wanarudi kwenye eneo lao la kuzuia, inakuwa ngumu kuweza kupenetrate. Vivyo hivyo kwa upande wa Pacome. Ndio maana moja kati ya partnership nzuri imekuwa ni ya Chama pamoja na Azizi au Azizi pamoja na Pacome. Kwa hiyo kwenye game inayofuata dhidi ya KMC, kama mwalimu ataanza na Pacome pamoja na Aziz au Pacome au Azizi pamoja na Chama, Young Africans wanaweza kuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupata matokeo kutokana ni wachezaji ambao wana sifa mbili tofauti ambazo haziendani.
Haya, ametupa namna ambavyo tumeona takwimu za nani akicheza na nani inakuwaje. Kuna mtu anaongezeka katika kikosi cha Yanga, Israel Patrick Mwenda. Kuna wakati naona alimweka bench Pacome, yeye akapata nafasi ya kucheza sehemu ile. Nira, unafikiri kuna kitu amekiongeza pale ama bado ibidi asubiri kwanza Pacome atangulie?
Kwanza Israel so natural winger, ni fullback. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hamna kitu kikubwa ambacho atakachoenda kukiongeza kwenye eneo la kushambulia kutokana na eneo lake la uhalisia, yeye ni fullback, lakini kusema kwamba umuopti kwamba aende akacheza eneo la juu, atazidi kupunguza baadhi ya vitu vya msingi ambavyo anavyo mtu ambaye ameshazoea kucheza kwenye attacking line.
Ndio.
Lakini kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka labda nikigusie. Unajua kwamba timu zinapofanya usajili haziwezi zikaenda kusajili wachezaji zaidi ya watatu ambao wanalingana sifa. Mi nilikuwa najaribu kuwafuatilia wa viungo washambuliaji wa Young Africans. Hawa viungo washambuliaji wa Young Africans naamini kwamba wote wana sifa za tofauti.
Ndio.
Clatous Chota Chama, huyu ni breaking line passer. Yaani ukihitaji pasi ya kuvunja mstari wa viungo wa timu pinzani au defenders wa timu pinzani, penetration pass, Clatous Chota Chama ana ubora mkubwa sana na ni moja kati ya wachezaji ambaye akifika kwenye yadi 18 anakuwa na ubora mkubwa sana. Pacome Peodoh Zouzoua, huyu ni dribbler, risk taker. Yaani game ni ngumu, timu imeufunga ukuta, unahitaji mtu ambaye anaweza kutake riski. Pacome atakupa hicho kitu. Ana uwezo wa kudribble mpira na akaingia kwenda kuiface defense ya timu pinzani. Lakini Stefan Kiazizi, huyu ni mtu ambaye tunamweka kwenye zoni ya peke yake kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaamua kutokana na matukio. Kiazizi anaweza akakuadhibu kwa kutumia mipira iliyokufa, Anaweza akakuadhibu kwa kutumia makosa ya walinzi wako. Ni moja kati ya namba 10 ambao tunawapata kwenye modern football. Kuna muda anaweza akapiga pasi ya yadi 30 na ikamfikia mshambuliaji wako sehemu alipo. Sio kiungo ambaye anaweza akakupa vitu vingi sana, sio kiungo ambaye anaweza kadribble umbali mrefu sana. Kwa hiyo ni viungo watatu tofauti, lakini kitu ambacho kinapelekea sasa hivi Chama asionekane kwenye ubora mkubwa. Mfuatilie mechi zote ambazo anacheza Chama akiwa na Young Africans. Anacheza eneo la chini sana, anacheza mbali na uso wa goli. Hatujawahi kumuona Chama ambaye anakuwa bora ambaye anacheza mbali na uso wa goli. Ili mradi umpate Clatous Chota Chama ambaye yupo bora, lazima acheze nyuma ya mshambuliaji. Awe kwenye free role, awe ana uwezo wa kuoperate kushoto na kulia. Awe ana uwezo wa kuwa yeye ndo muamuzi timu icheze kwenye rhythm gani. Yeye ndo awe anapokea mipira kutoka kwa wachezaji kama wakina Mudathir Yahya, Khalid Aucho. Lakini mara nyingi sana mwangalie sehemu ambazo ana receive mpira Clatous Chota Chama akiwa na mpira. Mara nyingi ana receive kwenye base ya midfield. Kama ana receive mpira kwenye base ya midfield tena center, ni ngumu sana kuuona ubora wa Clatous Chota Chama. Kwa hiyo Young Africans wao kama wao wanapaswa wajitathmini. Kipindi unaenda kusajili wachezaji walio bora ambao wanacheza kwenye namba moja wote, unapaswa kupata mwalimu ambaye ana muundo sahihi wa kuwatumia hao wachezaji, kwa sababu kuna nyakati unaweza ukawa na silaha bora afu wakaenda kukubiti watu ambao hawana silaha bora kama ulizokuwa nazo wewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nimekiona kwa Young Africans.
Sawa, huyo ni Nira Juma naye pia akizungumza kile ambacho amekiona kwa Yanga, na tulikuwa tukimulika mchezo dhidi ya kikosi cha KMC, mechi ambayo KMC tumewasikiza hapo wakijinadi na wakijiona wako bora mara baada ya kushinda mechi iliyopita. Dakika 45 zimesalia, dakika 10 za kutoa mzigo. Tumesema hapa ipo shilingi 200,000, iko 150,000, iko 100,000 na kuna shilingi 50,000 iko hapo. Kwa hiyo namna ambavyo wewe utakuwa na bahati, basi unaweza ukashinda kubwa zaidi, ama ukashinda ya kati, ama ukashinda ile ndogo shilingi 50,000.
Ndio.
Lakini kinachokupasa ni kucheza tukawa na miliki laini zote nne ambazo tunazitaja kila wakati.
Sawa kabisa.
Hivi watu wa Pemba kama siwasikii wamepotea.
Wamepotea Pemba eh?
Wanakuwepo kuwepo.
Unajua kuna
Yanga wana matumaini yapo, lakini yale in and out hawana uhakika. Na kwa kikosi cha KMC kilichopo, kwa namna ambavyo wanacheza safari hii, KMC hawana kikosi bora kama ambavyo ilikuwepo msimu uliopita. Kilikuwa kidogo tough na injury pia za baadhi ya wachezaji na vitu kama hivyo, lakini ni mchezo ambao Yanga wanaenda na hasira.
Ndio.
Yanga na hasira kwanza, hasira za unataka kusherehekea miaka yao 90, umesherehekea jana, lakini ilikuwa hamna shamra shamra kwa sababu wamesherehekea tayari, wametolewa kwenye uongozi wa ligi. Alafu pia wenyewe na mambo yao mengi walikuwa wameandaa kwa ajili ya yule dogo wa Simba, lakini amefeli.
useme walikuwa na keki imeandikwa jina la Chasambi.
Walikuwa na keki kwa ajili walikuwa na keki ya Ladaki Chasambi imefeli. Yanga kudraw na JKT wana hasira sana kwa sababu kama mnavyojua hao ni watani, shombo za mtani. Unakwambia ni bora ufungwe na timu nyingine lakini sio ufungwe na mtani.
Mtani.
Kwa hiyo Yanga wana hasira, wanataka uongozi wa ligi na wanaingia uwanjani. Haitakuwa mechi kama JKT. Uwanja ni wa kwao KMC na ni timu yangu, moja kati ya timu yangu pendwa sana naipenda. Lakini kwa kweli siku hiyo wana Kinondoni tujiandae tu kisaikolojia kwa sababu Yanga watafunga. Mechi inaweza isiwe ya upande mmoja sana, lakini wachezaji wa Yanga juzi hapa tulikuwa tunajiuliza kwa nini mwalimu alimtoa Mzize. Wana spidi sana, ni vijana, kuna baadhi ya wachezaji ni vijana kama walivyokuwa KMC, lakini wanatumia pia nguvu na unajua kuna mchezaji kwa mfano kama Mzize anafundishwa na anaongeza jitihada zake
Ndio.
Binafsi.
binafsi. Kwa hiyo wana hasira, wanataka sana matokeo. Hakuna mtu asiyependa kuzungumzwa. Yanga nao wanataka kukaa kwenye vichwa vya habari kwa sisi watu wa michezo, lakini pia kwenye magazeti, kwenye mitandao ya kijamii. KMC wajiandae tu kisaikolojia, ni sio mechi nyepesi. Wasitarajie kama ile sare ya JKT itatokea tena pale Kinondoni Complex. Uwanja ni wa kwao, lakini vile baba mkwe anakuja kuchapa viboko mbele ya mke ambao umeenda kumlipia mahali kumuoa.
Du, hatari. Huyo ni Rehema Nango amemaliza hivyo na tashtiti juu pia, na umemsikia vizuri kabisa.
Na hasira sana kuelekea kwenye huu mchezo kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo uliopita. Lakini mimi nizungumze kitu kimoja, hasira za Yanga haziwezi kuwasaidia kuelekea kwenye huu mchezo. Kinachohitajika ni kuwa na mipango sahihi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya KMC. KMC ni miongoni mwa timu ambayo huwa kuna nyakati wanawasumbua sana hizi timu kubwa za Dar es Salaam, hasa Simba, Yanga na Azam FC zimekuwa zina kawaida ya kusumbua sumbua pale ambapo wanakutana.
Sio kwa msimu huu.
Msimu huu kwenye mzunguko wa kwanza Yanga walisema tunakwenda kwenye, ilikuwa si Jumatatu si Jumamosi, wakasema ni Jumamosi ya kufosi kitu kama hicho. Lakini mwisho wa siku walipata ushindi wa goli 1-0, bao ambalo watu wengi hawakutarajia kama pengine ingebakia vile. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwa na mipango sahihi kuelekea kwenye huu mchezo. Wakienda kichwa kichwa watashangazwa tena kama ambavyo ilikuwa kwenye mchezo uliopita. Kwa hiyo kitu ambacho wanataka wakifanye sasa hivi, Yanga ndio ambao wana nafasi kubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo kutokana na ubora wa wachezaji wao, na ukiangalia KMC yenyewe sasa hivi ambavyo ilivyo, lakini hawapaswi kuwa na hasira kiasi hicho. Wanachopaswa kufanya ni kuandaa mikakati sahihi ambayo wanaamini watapata alama tatu mbele ya KMC.
Sawa, tumemaliza hivyo na dakika ni 50 zimepotea, imebakia dakika 5 tu kufika pale 12 dakika 5 ili kuweza kwenda kutoa ile shilingi 200,000, 150,000, laki na 50,000.
Wengi wape inaitwa hiyo. Inaitwa wengi wape. Kwa hiyo ujui utaingia kwenye mtobozeo gani? Huu ni mtobozeo ujue.
Mtobozeo.
Mtobozeo. Hizo nakupa hizo Francis. Wewe ulikuwa Ruangwa.
Sijawahi kusikia hilo neno, nasikia kwako.
Wewe mtobozeo nini?
Kiswahili matatu, ameassist matatu.
Ndio.
Kuna timu kutoka Afrika Kusini zinamchunguza saizi kwa karibu, Algeria kwa karibu na Morocco.
Mbona hujawataja Libya?
Kwa karibu.
Okay, yes, na Libya.
Na Libya.
Tanzania hapa hakuna.
Na Tanzania.
Shomari Kapombe akitoka Simba ataenda kucheza wapi? Labda nani? Costi.
We.
Tanzania za chini chini zipo, kuna timu zipo, yani kuna timu mbili zenye msuli wa pesa zinamchunguza chunguza, ila tukiconfirm tutaileta hapa.
Arudi Azam tena.
Ila Shomari Kapombe kawa mtamu.
Sasa huku upande wa pili hawezi kwenda, si bwa mdogo alikuwa ametofautiana huku iko kule.
Of course leo akienda kule, yule bwana mdogo atamweka benchi Shomari.
Hawezi kumweka benchi.
Kwani sikuna kwa shangazi?
Upande wa pili upi?
Yaani akija huku kwa mjomba yule bwa mdogo anarudi kwa shangazi.
Ye, kwa mkopo kule.
Upande wa pili upi? Mbona mnanichanganya nani?
Utaelewa tu.
Utaelewa tu.
Ndio maana Kiswahili umepata F.
Francis bwana, leo zamu yako tukuulize swali moja.
Ndio.
Huyu kocha wa Yanga anaitwa Hamdi Miloud. Ndio kocha ambaye ameisimamia Singida Black Stars takriban kwenye mazoezi kipindi ambacho walienda kule Arusha.
Ndio.
Tokea Miloud Singida Black Stars, umeiona mwenendo wake?
Hapana, Singida inayumba bwana.
Na kesho anaweza kufa Meja Isamuhyo.
Yaani unajua kwa sababu mechi ya kwanza nimeona pale pale nyumbani wanarudisha jioni kweli kweli, mechi ilikuwa ngumu pale 2-2.
Yes.
Na tena nafikiri hata wao walikuwa walipata mbeleko pia.
Mechi ya makosa ya kibinadamu ile.
Yes, nimeiona ile mechi.
Ipi na Kagera Sugar juzi?
Yaani
Walipata penalty ya
Huyu mwalimu huyu Hamdi Miloud, mazoezi yake ya kwanza anayasimamia Young Africans ilikuwa ni dhidi ya, baada ya kutoka mchezo dhidi ya Ken Gold
JKT.
Ken Gold, yes.
akasimamia mazoezi. Umekiona kilichoenda kutokea kwenye ile timu?
Kwa JKT.
Acha tumpe muda.
Yaani umemwelewa maana yake huyu?
Muda tena. Nani shabiki la Kafu alisema juzi huyu hatafika Idi Idi Mosi alisema.
Huyu Nira huyu kuna kitu nahisi anataka huyu anataka kusema Yanga wamepigwa.
Tuendelee kumpa muda, si mwalimu.
Au Isa una taarifa unataka kuongeza kwa Nira?
Lakini Nira sasa hapo anatupa kama mkanganyiko. Unajua kwa sababu yeye mara baada ya kuondoka Singida, Singida ndio imepata shida kwenye mechi zake mbili ujue. Kwa hiyo kumbe
Kabisa.
Lakini kumbuka mwezi mzima na wiki mbili yeye ndo yupo na timu ambayo ameiandaa.
yeye alikuwa na kitu ana ofa Singida.
Ujue David Ouma hata program zake sasa tukisema kwamba kwenye muda ambao ameachua timu ilikuwa ni ngumu kuziingiza mpaka anakuja kwenye mechi yao ya kwanza.
Si alikuwa Nswanzulimo
Yes, Mswanzurimo, David Ouma pamoja na Hamdi Miloud. Hamdi ndo amepewa timu akakaa nayo kule Arusha mwezi mzima akiwa anawatengeneza wachezaji wake.
ule mwezi ndio.
Baada ya pale wanarudi tu kutaka kujiandaa na mashindano ya ligi. Ghafla bin vup.
Kwa hiyo humwamini hata kidogo.
So mi hicho anachokizungumza Nila inafanana na scenario ya Sporting SP ya
Tuendelee kumpa muda.
Ureno.
Ureno. Wakati anaondoka Sporting SP Ruben Amorim, Sporting SP walikuwa wako unbeaten kwenye ligi yao. Lakini mara baada tu ya kuondoka timu ikawa inafanya vibaya. Kwa watu wakawa wanahisi kwamba labda mwalimu kuondoka ndio sababu. Lakini mwalimu huyu ambaye anatajwa kuwa ni bora ameenda Manchester United, wameendelea pia kufanya vibaya. Kwa hiyo inawezekana hawa watu wanategemeana. Inawezekana kama Hamdi Miloud angebaki Singida, inawezekana timu ingefanya vizuri. Kwa hiyo tunabaki kwenye eneo la nadharia. Kwa hiyo kuondoka kwa mwalimu kwenda kwenye timu kuanza vibaya na timu ambayo ametoka kuanza vibaya, inawezekana pia kama yeye mwenyewe angebaki. Unajua kitu ambacho anakifanya David Ouma mara baada ya kuondoka mwalimu, naye anaanza kuimplement vitu vyake, kwa maana kwamba tumeanza kuona baadhi ya wachezaji ambao waliwarejesha kwa Waliwarejesha kwa mkopo ambao kabla ya hapo walikuwa wako kwenye timu zingine, na ile timu ambayo ilikuwa, ambayo ilianza raundi ya kwanza ilikuwa inafanya vizuri.
Ndio.
Kumbuka kwenye eneo lao la ulinzi walikuwa wanaanza na upande wa kushoto Ibrahim Imoro alikuwa anacheza, lakini mara baada ya ligi kupinduka anacheza Ernest Maronga saizi upande wa kushoto.
Na anafanya vizuri sana katika wachezaji wanacheza vizuri.
Yes, anafanya vizuri. Lakini pia kwenye beki wa kati mechi yao ya kwanza kama unakumbuka, wakati mzunguko wa kwanza watu ambao walikuwa wanapata nafasi ya kuanza mara kwa mara alikuwa ni Kenneth Juma pamoja na Anthony Trabi. Lakini mechi ya kwanza ilivyorudi mwalimu ameanza na Edward Manyama kama unakumbuka kwenye eneo la ulinzi. Kwa mwalimu naye anaanza kuimplement vitu vyake vipya kwa vile ambavyo anaona kwamba hawa wachezaji watakuja kumsaidia. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwa Hamdi Miloud inawezekana tu, ni upepo mbaya ambao umempitia, kwa maana ya kwamba alikotoka pia hajafanya vizuri kutokana na mwalimu pia ambaye yupo naye.
Ila siwe na upepo kama wa Amorim Manchester.
Sawa, tutaona.
Yani mtamuonea tu.
Dakika ni ya 56.